Mapema wiki hii baraza la kuratibu utendakazi wa mashirika yasiyokuwa ya serikali lilitaja kuwa kuna baadhi ya wanachama wake ambao hawajakamilisha masharti muhimu ambayo yanahitajika ili kuendelea kufanya kazi humu nchini. Mojawapo ukiwa wakfu wa Kalonzo Musyoka ambao sasa una chini ya siku 14 kuhakikisha kuwa unatimiza makataa, la sivyo uondolewe kwenye orodha ya mashirika yasiyo ya kiserikali humu nchini. Hata hivyo, hali hii haijapokelewa vyema na kinara mwenza wa CORD ambaye sasa anaonekana kutofautiana na baraza hilo.
The NGO Registration Board, I want to tell you to ignore anything negative about KMF, because this is a one foundation that has existed above board. I can disclose to this audience that I've actually gone back to school. I went to the University of Nairobi to brush up my law, and I was shocked to find that the president of my class, the master's class in law, is actually a beneficiary of Kalonzo Musyoka Foundation.
Kalonzo amepigia upatu wakfu wake kwa kusisitiza kwamba unachangia pakubwa katika ukuzaji wa vipaji vya vijana kando na kujenga uchumi wa taifa. Kulingana naye, anatii amri zote zinazohitajika na katu hatokubali kutikiswa.
So this is what we've been able to do, and I want to urge the NGO Council to please recognize that there's no way you can unwind the clock in this country. Civil society is part of the Kenyan society, and I do not think it is time to muscle the civil society. This is a separate day. I will have occasion to reply to these people, but I want people to know that there's nothing absolutely untoward about what has been happening with regard to KMF.
Baraza hilo limesisitiza kwamba mashirika yanayotiliwa doa hayana budi kuwajibika kabla ya muda uliotolewa kukamilika au kufungwa. Tayari baadhi yamerekebisha hali na kuondolewa makataa, huku mengine yakiendelea kufanya hivyo. Leila Mohamed, QTV.